Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na tamko ambalo limeweza kutolewa na uongozi wa Yanga Sports Club kupitia kwa meneja habari, kupitia kwa afisa mhamasishaji wa kikosi hicho Bwana Haji Sunday Manara. Katika siku za karibuni tuweza kushuhudia moja ya kampeni babu kubwa ya kimichezo ambayo iliweza kuzinduliwa na Azam TV, ambapo kampeni hii ilikuwa ni kujua nani zaidi kati ya Simba na Yanga kwenye swala la mashabiki, ambapo kwa upande mwingine Azam waliweza kwenda mbali zaidi na kuona Simba na Yanga wana mtaji wa mashabiki. Kwa hiyo mtaji huo basi wauhamishie kwenye kukusanya fedha, ambapo fedha hizo zitakwenda kufanya jambo ndani ya klabu, aidha kujenga uwanja, ambapo kwa upande wa Simba walisema fedha zao watazipeleka kwenye kuendeleza mradi wao wa uwanja, huku Yanga Sports Club kupitia kwa Manara waliweza kusema kwamba fedha hizo hatopeleka kwenye uwanja bali watakwenda kuzipeleka katika miradi mingine. Hii ni kampeni ambayo iliweza kukubalia makubaliano ya watu wawili, yani Simba Yanga wakisimamiwa na Azam TV ambaye pia ndiye aliyekuwa kama mdhamini wa nani zaidi, na tumeweza kushuhudia baadhi ya watu wakipiga kura. Sasa kwa upande mwingine, taarifa ambayo tumeweza kuipata na imethibitishwa na afisa mhamasishaji wa kikosi cha Yanga Sports Club Bwana Haji Sunday Manara ni kwamba klabu ya soka ya Yanga imenyanyua mikono juu, imesanda bwana, imeamua kujitoa katika kampeni hii. Hii ni mara baada ya Yanga wenyewe kusema kwamba watakwenda kuandaa press conference kwa ajili ya kwenda kuongea kwa nini wamejitoa katika kinyang'anyiro hichi ama katika kivumbi hiki cha nani zaidi. Mpaka Yanga wanajitoa, Simba walikuwa kileleni, ambapo kura ambazo mashabiki wa Simba wamepiga ni kura 113,119, na katika kura hizo Simba ameweza kukusanya fedha takribani milioni 113, fedha nyingi sana hizi, ambapo tumeweza kumshuhudia tayari mwanamama Barbara Gonzalez ameweza kupeleka mafundi na mainjinia katika uwanja wa Bunju kule kwa ajili ya kuanza kufanya marekebisho. Na kwa upande wa Yanga, kura ambazo mpaka Yanga wanajitoa basi ambazo zilikuwa zimepigwa ni kura 53,957, ambapo fedha hizi ni sawasawa na milioni 53 fedha taslim za Kitanzania, ambapo kwa upande mwingine Yanga inavyoonekana kwamba wamekimbizwa sana, yani wamezidiwa mara mbili ya fedha na kura ambazo wamepiga Simba Sports Club. Kwa hiyo Yanga kwa upande wao wameamua kujitoa katika challenge hii ambayo ilikuwa ni challenge kwa upande mwingine ingeweza kusaidia sana, kwa sababu ukiangalia ndio hivyo malengo ya Azam, fedha hizi ziweze kwenda kuwakomboa vilabu hivi kufanya mradi wa maendeleo, lakini Yanga wameamua kujitoa. Sasa kwa upande mwingine, kama umeweza kutufuatilia, umeweza kujua in and out kuhusiana na Yanga kujitoa, basi nenda eneo la comment ka comment. Je, ni sababu gani ambayo imeifanya Yanga kujitoa katika kinyang'anyiro hichi cha nani zaidi? Kwa sababu mnyama ameweza kutisha sana huku katika nani zaidi, lakini ndio hivyo Yanga wameweza kuwa mabingwa wa ligi kuu ya NBC. Sasa nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na Yanga ama mtani kujiondoa katika kivumbi hiki cha nani zaidi. Nini maoni yako? Nini mtazamo wako? Na kwa sababu mpaka Yanga wanajiunga katika nani zaidi waliona kwamba watafanikiwa, lakini ndio hivyo inavyoonekana kwamba wameshindwa kufikia yale malengo yao ya kuongoza mbele ya Simba, labda ndio imepelekea kujitoa. Basi nenda eneo la comment ka comment, naye una nini cha kuongelea sakata hili. Asante, bye bye.